Sehemu yetu ya LongaLonga ambapo tunajadili tu misamiati tofauti, lile neno ambalo tulianza nalo hii leo. Nuhu Bakari, Munene Nyaga, asanteni sana kwa kuungana nasi. Demu, demu ni demu msichana, demu anayeringaringa.
Jina hilo demu ama neno hilo demu lina maana ambayo lina mahusiano fulani na mwanamke, ila tu demu ile kwamba ya msichana sio. Demu maana yake ni vazi analovaa mwanamke, vazi maalum analovaa mwanamke akiwa kazini. Na demu maana yake ya pili ni jina lingine pia linaitwa bwende. Bwende ni vazi la mwanamke analovaa akiwa kazini, au kidemu, kiguo kifupi kilichoparuka paruka, mararuraru, kilichochakaa kidogo hivi, anachotumia mwanamke katika shughuli zake za kawaida.
Hiyo ndio maana nilikuwa nangoja Bakari aigusie. Kwa sababu yale wakati mwingi utapata kuna watu ambao wanapofanya kazi nguo walizonazo ni nguo zilizochanika na hata ikiraruka ujali, lakini kwa sababu mazingira ambayo unatumia nguo ile wewe una wasiwasi, ila pakiingia mgeni utampata anakimbilia leso, labda anajifunika ama anakimbia anakwenda anabadilisha. Kwa hivyo ukimuita msichana wako demu wangu, hayo mararu ndio unayomuita.
Yaani ikiwa nguo imechanika chanika, nguo ya zamani.
ya Kazi, ndio.
Aha.
Ndio.
Haya, hebu sasa tusikize tu yale maneno ambayo tuliyapeleka mtaani. Leo nimefanya mambo tofauti kidogo, nikawauliza kwa Kiingereza, lakini ikaonekana Kiswahili bado kinawapa kizunguzungu.
Kiingereza,
Hebu tusikize. Fingerprint kwa Kiswahili inaitwaje?
Chapadole.
Fingerprints ni kama stamp. Unaweza leta karatasi, inaweza kustampia kama ibaki kama za fingerprint. Stamp ya vidole imetosha.
Balaa hiyo pia.
Kidole ile thumb. Ile ni thumb tu, najua ni thumb.
Fingerprints. Mkono tupu.
Fingerprints kwa Kiswahili ni sare za vidole.
Ukisikia mtu anasema mlalavi anamaanisha nini?
Mlalaoi.
Mlalavi, yani huyo ni mtu mwenye anapenda kukula sana.
Mtu anarara nje ovyo. Mtu hana kitu.
Sijui kama linahusisha kukula.
Mtu mwenye anapenda kukula sana, yani mlavi.
Tuseme kwa mfano kama ukipata hiki umekula, ukipata hiki umebugia.
Mlalavi ni ule mtu ambaye hana chake, hutegemea kwa kuombaomba tu.
Mlalavi si labda ni mwenye anapenda mapenzi ama ni nini?
Genius kwa Kiswahili anaitwaje?
Genius ni mkubwa.
Genius mjanja.
Mwenye akili mashuari.
Ai.
Mwenye akili timamu.
Changes.
Ni mtu mwarabu kibiashara.
Mtu mmoja mwenye ako na morale.
Genius kwa Kiswahili anaitwaje?
Gwiji.
Haya, asante.
Jamaa akamshika.
Yule mmoja amefurahi mpaka akampiga busu mwenzake.
Akampiga busu akamshuma.
Hebu tuanze na hiyo genius. Amepata huyo ambaye amepigwa busu? Amepata.
Gwiji.
Amna, unajua neno genius kwa Kiswahili lina uwerevu ndani yake na kukaramka. Neno karamka, etimolojia ya neno karamshi ni karamka. Unapokuwa mkaramshi ina maana kwamba very intelligent, very clever. Kwa maana hiyo, kwa uhusiano wa majina hayo, mkaramshi ndio mtu very genius, mwepesi wa kuelewa mambo na mpevu wa fikra.
Na mlalavi, Munene?
Mlalavi kuna mmoja namjua na sitamtaja nani. Kuna watu ambao wanapolala hawatulii. Unamjua.
Hukuulizwa mifano ya walalavi. Umeulizwa maana.
Najua mlalavi mmoja na sisemi naishi naye. Anapolala hatulii. Na wakati mwingine unapata hata kama wewe ni mzazi, ukiwa umezoea kulala na ukiwa uko kitandani na mtoto wa miaka 2 3, mara umeamka mguu amekuweka hapa kwenye shingo, na kuna watu wazima ambao hali hiyo bado ni hiyo hiyo. Ukiamka mguu huku, yani mpaka unaamka unamwangalia unashangaa na si ati anaota.
Yaani hivi Munene, unazungumzia kuhusu mtu unayemfahamu au?
Nazungumzia kwa mazoea.
Kwa hivyo ni mtu ambaye hatulii kitandani.
Lakini kabla hatujamalizia hilo, mlalavi ina maana nyingine tena.
Anapolala.
Kuna kisawe cha mlalavi ambaye anaitwa sambaragata.
Sambaragata.
Sambaragata ni mtu ambaye mkilala naye kichwa akilala Saa 4 kichwa kiko huku, akiamka saa 10 kichwa kiko pande mwingine, miguu iko pande ile nyingine. Anaitwa sambaragata kwa Kiswahili.
Hata huyo ninamjua.
Haya, tuelekee kwa neno hili lingine fingerprint. Wengi wanajua kuwa ni alama ya vidole, lakini hawajui kuwa kuna neno halisi.
Ndio, la Kiswahili.
Mimi nitamsaidia msikilizaji kwa sababu wakati mara ya kwanza nilipopata hili jina Bakari alinifunza mimi. Hapo nitakubali leo kwa mara ya kwanza kuna kitu Bakari alinifunza. Serezi. Nalikumbuka sana kwa sababu gari lake la kwanza lilikuwa aina ya Seres.
We, ni nini sasa unaanza Sasa
Sasa kila wakati nilikuwa nasema hiyo sitaisahau kwa sababu kila wakati ukiniuliza fingerprint nitakuwa nasema gari lako kwa Seres, Serezi, lakini Serezi ya Kiswahili kwa maendelezo. Na kuna jamaa amesema chapa ya vidole. Nampongeza kwa ubunifu.
Ndio.
Kwa chapa ya vidole ni maelezo mazuri sana. Lakini sare, yule ambaye amesema sare hapana.
Sasa hiyo hiyo serezi ina jina lake la pili ambayo ni kisawe. Inaitwa seezi, fingerprints.
Seezi.
S E E Z I, seezi ama serezi.
Na kuna vile vikingi vinavyotumiwa na wanasarakasi vile wanapandia juu alafu wanaonekana warefu.
Vikingi.
Kuna video hivi majuzi tulikuwa tunaona kuwa mtu anajaribu kutembea kisha akaanguka.
Ndio, akaanguka.
Hivyo vikingi vinaitwaje?
Vigingi vile vinaitwa kongoti ama mironjo. Mtu ambaye ni mrefu anaitwa mlonjolonjo ama mlonjo. A tall person anaitwa mlonjolonjo ama mlonjo.
Na hata wakitembea watu warefu, unajua mara nyingine unaona ana mwendo kama wa twiga.
Anayongayonga.
Na sana sana Bas.
Kule kunepanepa kwa mtu anapotembea ni kuyongayonga. Kwa maana hiyo ile miti wanayotumia wanasarakasi kutembelea ili waonekane kama warefu inaitwa kongoti ama mironjo.
Mironjo.
Ndio.
Na kuna neno lingine hapa la sufuria mabati. Sisi tumezoea sufuria ni sufuria tu.
Ndio.
Lakini na nyinyi mnasema kuna neno lingine.
Lipo. Unajua ni sasa hivi teknolojia imekuja na mambo mengi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kitambo watu walikuwa wanatumia sufuria, sahani, vijiko vya mabati na havijaisha bado.
Chungu. Chungu sana.
Hata ukienda kwenye mikahawa mingi utakuta unaletewa sukari bado yuko kwenye kibakuli cha mabati. Alimradi naitwa koja kwa Kiswahili.
Koja.
Sufuria yoyote ambayo inatengenezwa kwa mabati ya aluminium na vyuma vinginevyo basi inaitwa koja. Ndio.
Na kuna huyo mdudu mara nyingi unanunua embe ama tunda fulani unaliona kwa nje liko sawa, lakini ukilikata unapata kuna mdudu yuko ndani.
Ndani.
Aliingia vipi na huyo mdudu yuaitwaje?
Unajua mnene anapenda maparachichi na hawa wadudu wanatoboa sana maparachichi na maembe.
Maembe.
Labda kuna majina mawili. Anaitwa kivuvu ama anaitwa kiforongo au kifa uongo. Kwa nini akaitwa kifa uongo? Ukipasua kokwa la embe kuna kamdudu fulani pale ndani, huwa ukikagusa kanajifanya kama kamekufa, alafu ukiachilia kananyanyua kichwa. Kwa maana kanaitwa kiforongo au kifa uongo.
Na itakuwa muhimu tutofautishe na wale watu walikwenda katika shule za bweni, unakula githeri. Kuna wale wadudu ambao githeri kikipikwa wanaelea weusi, wamezoea kutoboa weevils.
Kuna beetles, rhinoceros beetle na borers.
Hako kafukusi kanapenda sana kukaa ndani ya maharage sana sana, pia mahindi. Na ndio unapata kuna watu wengi ambao akiona tu imelea yeye hataki githeri.
Lakini kuna neno lingine ambalo linafanana na hilo kivuvu, kivumvu ambayo lina maana tofauti.
Kuna kipukusa. Tofauti, ndio. Kivumvu ina maana mbili. Unapofiwa na mumeo, nduguyo, jamaa yako akakuacha na mlikuwa karibu sana, ile huzuni inayokupata baada ya kufiwa na mtu ndio inaitwa kivumvu. Tofauti ya kivumvu na kivuvu ni kwamba kuna M katikati ya VU na VU.
Lakini pia kuna wengi ambapo mwanamke mwanamme akifiliwa na mkewe, mwanamke akifiliwa na mumewe anaitwa mjane, na mwanamme akifiliwa na mkewe
Ndiyo. Ndiyo. Anaitwa mjole.
Mjole.
Haya.
Ndiyo.
Tusonge mbele kidogo haraka haraka. Kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatumiwa na fundi wa viatu.
Sawa.
Ile shindano anayotumia, sindano, ni sindano, shindano, sindano
Sasa anaitwa fundi viatu, sio fundi wa viatu.
wa viatu.
Fundi bomba, sio fundi wa bomba. Sasa kuna vitu vingi. Kuna kwanza sindano anayoshonea viatu fundi viatu inaitwa shazia. Ndio hiyo hiyo shindano ama sindano samani inayotumiwa kushonea mikeka. Maanake ni sindano kubwa inaitwa shazia.
Na kuna kile kifaa ambacho anaekelea kiatu. Kifaa kinaonekana kama sijui ni nyundo.
Kiingereza kinaitwa anvil, kwa Kiswahili kinaitwa fuawe.
Anvil ya kugongea.
Fuawe.
E, ile ndio unaleta kama viatu vyenye masangogo kama hivi vyako, fundi anavigeuza anagongea ka ka ka. Mgongo huo anaotumia basi ni anvil ambayo ndio fuawe.
Na nyundo ile anayotumia Munene, ile nyundo ya kugongea hivyo viatu.
Inaitwa munguri.
Hilo neno kuna jamaa mmoja ambaye aliniambia ni mnyama, lakini nikamwambia hapana, munguri ni nyundo.
Munguri. Munguri. Munguri ni nyundo anayotumia fundi kugongea ama kugongomezea misumari. Ndio.
Na tukimalizia malizia tu, kuna kile kitambaa wakati ambapo mtu anaanza maisha, anaishi kwa nyumba ya chumba kimoja.
Mnene alianzia hapo, kwa hivyo anaweza
Kuna kile kitambaa ambacho anatumia
Kugawanya sebule na sehemu ya malazi.
kugawa hiko chumba. Ehe, ndio hiko kitambaa kinaitwaje?
Na tusifanye makosa ya kusema ni ya kuanza maisha, kwa sababu hata leo kuna mtu ambaye ana watoto 6, 7, kwa sababu ya hali ya kiuchumi anaweza kuishi katika nyumba ya chumba, nyumba yake ni ya chumba kimoja.
Hata sasa ndio kweli kabisa, hilo nalikubalia. Ndio sawa.
Kisutu unakiweka pale ili wageni wakija ama mnapokaa, baba na mama wakiingia kule, panakuwa na kama pazia ya kuzuia ili usiwaone kitandani.
Ndio inaitwa kisutu ama.
Kitambaa ama msutu, na Kisutu pia ni mji jijini Dar es Salaam.
Haya.
Ndio.
Haya, sasa kuna wimbo ambao wa Nandy ambao wengine wamekuwa wakisikia mambo yao. Kuna mmoja leo alikuwa anaimba anasema niogeshe, niogeshe, lakini mwenyewe anaimba ninogeshe. Kunoga ni kufanya nini?
Kunoga ni kufanya kitu kipendeze, kiridhishe, kifurahishe. Ndio kinanoga. Ndio kama vile unasikia rindimo la mziki, alafu umesikia kwa mbali, tunamuuliza vipi, kuna nini huko? Nasema du, huko kumenoga.
Ama mtu ambaye kwa kawaida amezoea kuonwa na mtu fulani, anasema yule kule amenogewa, yani hata hataki kutoka.
Kusikia raha kwa sijui tuiekeje, lakini kusikia raha kwa ndani.
Iko tu, iko tu.